Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwenye kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu ambao kwamba wameitolea katika mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na wasokuwa na uweza Mungu awape uwezo wa kufanya mambo ya kheri. Waliokwenda hija Mwenyezi Mungu awatakabalie, na ambao hawaenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua, ambao hawajaenda umra Mwenyezi Mungu awape safari njema nyepesi, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tuko katika kuelezea masala ya ndoa, sharti za mashahidi. Tulisema kuwa ndoa haisihi ila kupatikane mashahidi wawili, na tukaeleza katika sharti za mashahidi lazima wawe ni Waislamu waungwana, wenye akili, walobalighi, wenye uadilifu, wenye murua. Kadhalika tukaelezea lazima wawe aniyakuna samian basira, awe atasikia na kuifahamu lugha ya wenye kuozeshana. Sababu shahidi ameitwa shahidi ni kwamba yeye hutakiwa kuweta ule ushahidi wakati itakapokutokea husuma, utesi au nakala, kupinga. Huyu asema hakunioa, huyu asema sikumuoa. Wengine aweza kuwa mke akakwambia kamwe mimi hata hujanioa. He? Yani sasa mimi sijakuoa siku zote nalala na wewe, maana yake mimi sijakuoa. Au mume asema wewe hata si mke wangu. Kivipi mimi si mke wako? Mke ajue mashahidi nkina nani na mume ajue mashahidi nkina nani. Wale mashahidi lazima wajue lugha ya wanaozeshana. Na masikitiko siku hizi utaona baadhi ya vijana wataka kujionesha wajua kuoa kwamba wao wataka kuozeshwa Kiarabu. Hii si lazima kuozeshwa Kiarabu, si lazima. Kiwa wajua na wafahamu aula ni Kiarabu, lakini ikiwa hujui, ya nini uende ukaseme maneno sampuli sampuli, maneno makosa makosa? Wajua Kiarabu ukikosea dhamiri tu, ukisema zawajtu na zawajta khalas, maana imeshakuwa mingine. Tazawajtu tazawajta, maana ishakuwa mingine. Kwa hiyo ni muhimu wale wenye kuoa na ni muhimu zaidi wale wenye kuozesha wajue yule anayeozesha lugha gani anaifahamu, na wale mashahidi lugha gani wataifahamu. Maanake lao shahidi ukimuuliza, haya, huwa ameambiwa nini? Amemwozesha tu. Amemwozesha vipi? Nasikia kumwozesha tu, huwa akisema kabiltu, hajui mahari, sijui mahari amesema vipi. Sasa wewe huku umejua lipi sasa ikiwa mpaka mahari hujui kumesemwa nini? Ingawa Kwenye kuozesha si lazima kutaja mahari. Mimi naweza kukuozesha wewe nikakwambia mathalan, Hashim, nimekuozesha binti yangu Khadija. Wewe ukasema nimekubali kumuoa binti yako Khadija. Nimetaja mahari? Nimekuozesha binti yangu Khadija, na wewe ukasema nimekubali kumuoa binti yako Khadija, na mimi nikakwambia na mimi nimekuozesha. Je, imesihi ndoa? Naam, imesihi ndoa. Si nguzo mahari katika kuoana. Katika kuoana si nguzo, ni lazima mwanamke apewe mahari. Kuna vitu tofauti. Kuna kitu kwamba wakati wa kuozeshana lazima tutaje mahari? La, si lazima. Sababu mahari uyataje usiyataje yana lazimu. Hata ukamwambia nimekuozesha binti yangu bila ya mahari, la, lazima ampe mahari. Ah, si umenambia bila ya mahari? Yeye mwanamke kisha kule nyumbani aweza kukwambia mume wangu, haya mahari sina haja nayo, nimekusamehe. Sawa, lakini hayasameheki mahari kwa kuwa baba amekuozesha bila mahari. Umemtendea hisani baba, baba akaona hii hisani alofanyiwa, na mimi nitakuozesha na binti yangu nitakuozesha bure. Mwambie sawa, bure, lakini ni wewe bure, bure kwako. Kwa mke, mke akidai mahari kule lazima mke ndo awezao kusema bure. Tena bure yenyewe ni wakati akipewa mahari aseme mimi nimeyasamehe. Kwa hiyo kutaja mahari si lazima, na tutakuja wakati wa tukiingia katika kueleza mahari, matatizo yapatikanayo kwamba watu msikitini huozeshana kwa shilingi 35, kisha kumbe kumetoka malukuki. Je, ni hayo malukuki au ni hizi 35? Tutakuja kuelezea hapo, tusitoe utamu wake. Kwa hiyo lazima wale mashahidi wajue hawa wameozeshana, huyu amemuoa, ameozeshwa fulani. Lazima wawe watasikia, wawe watamuona ule anayeoa. Baadhi ya wanazuoni wasema afaa kushuhudilia ndoa kipofu, tongo, lakini tongo mwenyewe ni yule akisema nimemsikia fulani, awa ni hakika, haibadiliki, sababu watu hufanana sauti, au sio? Waweza kupita mahala ukasikia sauti ukanambia Ustadhi Izudin, leo nakusikia sauti yako msikiti Musa. Mwambia si mimi, ni mtu tu hufanana na mimi sauti. Ah, sauti yako haswa. Takwambia we bado hujaidhibiti sauti yangu, si mimi, mimi nilikuwa kwa Shibu leo. Kwa hiyo ikiwa yule tongo akisema nimemsikia fulani akimwozesha fulani, alikuwa hata si fulani huyo. Ah, mbona sauti yake? Ah, huyo hatufai. Kwa hiyo mashahidi ni muhimu, awe ataona, awe atasikia. Tena haitoshi tu kusikia, na wao wenyewe ni natiqan, wazungumza. Sasa utuletee bubu, utatupa kazi sasa. Bubu laja kushuhudilia kwamba huyu amemwoa huyu, tupa kazi. Yatakiwa awe ni natiqan, hata kama kusema kwake hakuko clear. Kuna wengine akwambia, si ndio? Lakini utafahamu huyu amekwambia nini, bila kwambia utakawende hoteli. So umefahamu kwamba ataka kwenda hoteli, lakini zile harufu haziko clear, lakini yafahamika ile makusudiwa. Sawa. Ama bubu, mwamwitaje kizungu? Haya, bubu sisi huita bubwi, Kitanzania ndo huita bubu, lakini sisi Kiamu humuita bubwi. Ule asonena, Kiarabu huitwa abkam au ajam. Ajam ni ule asotamka aba baba baba. Siku hizi hawana tena baba baba, siku hizi ni kutezesha nachi vidole tu, lakini zamani walikuwa kwa wana kelele, akisema nyumba ya tatu na dharubu yao Akuelezee jambo uwe hulifahamu. Sasa hapo ndo vita, manake hakubali, lazima ufahamu. Sasa hapo huondoki mpaka ufahamu. Sasa wewe dawa yake kila kikwambia mimi mwambie namna hii ndio utaondoka, lakini mimi si hamtokubaliana. Sasa huyu hafai kutoa ushahidi kwenye ndoa. Kama shahidi tumuite yeye, la, hafai. Na mara nyingi kwa sababu kuwa hafai, asli yule asosema hasikii. Kila bukum ni summun, lakini si kila summun ni bukum. Sio kila kiziwi hasemi, lakini kila asosema huwa kiziwi. Subhanallah. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema summun bukumun umyun, sababu waweza kuwa wewe ni umyun, si bukum wala si sum, lakini ukiwa bukum huwa ni sum, husikii. Ukiwa husemi husikii. Fahiman lughata alaqidaini, waelewa lugha za hawa wenye kuozeshana. Ajua kwamba sasa mimi mathalan niitwe mimi ni shahidi, ustadh, kuna harusi. Haya, wenye kuozesha usikia chokore pakare pakate waozesha na Kihindi, mimi nitafahamu sijui ameozesha au amempa wasia. Mimi nasikia chokore chokore. Haya, sasa nimefahamu nini hapa? Au wenyewe mi lugha ya Kizungu sielewi ya maneno ya Kizungu, sijui wameambiana nini. La, lazima wale mashahidi wafahamu ile lugha ya wale alaqidaini, mwenye kuoza, mwenye kuozesha na mwenye kuoa, yani ule wali au ambaye kwamba yuwasimama makamu ya wali na yule mume. Wa kaunuhu mutayaqidhan, yule shahidi lazima awe ni mtu ambaye kwamba yani si mtu mughaffal kidha. Kuna watu jitu ukitoka mwambia haya, hata sijui kunaendelea nini, yani wewe uko huko tu. Unajua kuna watu hawajielewi elewi, sisi huita mipite pite pite, yani si abnormal, lakini yani hako sharp, hafahamu, yani jambo mpaka umfahamishe kwa makini ndo aweze kulifahamu. Hatutaki mtu shahidi namna hii, yani ni mughaffal. Mtu aweza kuzungumza naye kisha kumwambia sawa sawa, sio alikuwa anaeleza nini? Yani mimi saa zote hivi nakaa nazungumza na wewe, kumbe wewe mwenyewe niko lakini kama sija kufahamu fahamu. Huyu hafai kuwa shahidi. Yataka mtu sawa, sawa, usijali bwana, wewe siku yoyote ukitaka njoo tu niambie, mimi ni shahidi yako, siwe na wasiwasi. Kadhalika huyu shahidi atakiwa dhabitan, awe aweza kudhibiti. Kudhibiti kuna namna mbili, kuna dhabtu sadrin na dhabtu kitaba. Yani mimi naweza kukuelezea kitu, siku ya pili nikikuona nikakwambia bwana, jana nilikwambia nimealikwa na nani, hata mwenyewe ninasahau. Tutamwambia huyu mtu hana dhabt, hana dhabt. Mimi tena nilikwambia bwana, shikilia vizuri. Mathalan mimi mtu hapa msikitini akanambia, ustadh, nakualika bwana, kutakuwa na harusi yangu siku tarehe fulani msikiti fulani. Mimi nimwambie kijana changu, umesikia? Sikiliza vizuri, lini? Siku fulani, tarehe fulani, msikiti fulani. Sawa sawa. Tukifika nyumbani mwambia haya, tukua dairi uandike. Bana nasahau, sijui msikiti. Huyu hafai, hafai huyu, hana dhabtu sadrin, yani kuhifadhi kwa kifua. Kuna na wengine dhabtu kitaba, ukimwambia jambo yu aliandika, siku ikitakiwa yuenda akwambia naandika mahala, pia yafaa. Lakini sasa mwingine yeye yuandika, lakini sijui naandika wapi, pia hafai. Sasa utapataje ule ushahidi? Manake ukimuuliza wewe, wakumbuka ulikuja harusi yangu wapi? Kwani wewe ushaoa? Haula. Wewe si ulikuwa kwa harusini kwangu wewe? Mimi hata sikumbuki nilikuja. Huyu hafai kuwa shahidi.
Kwa hiyo kuna angalia hii dika ya Uislamu kuweka vitu namna hii, liquwati tahammuli shahada, nguvu ya kubeba ule ushahidi. Haitakiwi tu mtu namna hii tu basi. Ndio siku ile tukazungumza kwamba kuna tofauti ya kushuhudia kwenye cheti na kushuhudia wakati wa kufungua ndoa. Kile kwenye cheti yalla mambo kwa kauli ya Waarabu yalla mashina, lakini shahidi kama shahidi wa ndoa ana sharuti sana. Kwa hiyo haitakiwi shahada ushahidi wa mtu ambaye kwamba ni mughaffal na hana dhabt, hawezi kukip kitu katika akili yake, husahau haraka. Mtu husahau haraka, la, hafai huyu. Kadhalika wa an la yataayana lilwilaya, hafai shahidi awe yeye ni shahidi na yeye ni wali. Kivipi? Ehe. Mathalan, wewe wataka kumuoa binti yangu, sawa? Tuko hapa. Wewe wataka kumuoa binti yangu, mimi nitakuwa nani? Wali, au sio? Mimi ndio wali. Mimi nikasema, nikamwambia ndugu yangu au babangu au ami yangu, muozeshe, mmekupa idhini. Si mimi nimempa idhini mtu amuozeshe? Yafaa haifai? Yafaa haifai? Yafaa. Sasa kwatakana mashahidi, nikasema mimi mmoja na yule wa pili. Mimi siozeshi, nimemwakilisha mtu kuozesha, lakini mimi nitakuwa nani? Manake huyu nilomwakilisha, mathalan tuseme babangu, asimpigie simu, nitakuwa nimekosa adabu babangu. Ndugu yangu ni yule tulozungumza, ukimwambia neno sasa yao, ukifika nyumbani ashasahau kwamba hafai kuwa nani? Shahidi, au sio? Lakini afaa kuozesha, kuwa shahidi tu hafai. Mimi nikampa, nikatransfer ule uwalii kutoka kwangu nikampa yeye, ili mimi niwe nani? Shahidi. Sifai, sababu asli anayefaa kuwa wali nani? Ni mimi. Kwa hiyo mimi madamu ile wilaya taayana imekuwa ni mimi, ni kwangu mimi, mimi ndio walii. Hata nikimwakilisha mtu mimi siwezi kusimama kama shahidi. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapo? Yaani kwa nini ikasema an la yataayana? Sababu yawezekana wewe ni walii lakini haukuainika ule uwalii kwako wewe. Kwa mfano, ukhti yetu ataka kuolewa, ukhti ataka kuolewa, baba hako, babu hako, wenye kuozesha nani? Ukhti. Jamanini, hii darasa tumepita sisi, tumeelezea, au nyinyi na nyinyi mmeshasahau? Ikiwa baba hako ni nani? Ni babu. Ikiwa babu hako ni nani? Ni ndugu wa kwa baba na mama, sawa? Ni ndugu, hakuna baba mkubwa wala baba mdogo. Baba mdogo, subiri, subiri, bado time yako, wewe mwa sita. Baba ami, yani ami ni wa sita, baba babu, ndugu wa kwa baba na mama, ndugu wa kwa baba, mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama, mtoto wa ndugu wa kwa baba, kisha ndio baba mkubwa na baba mdogo. Msifanye jeuri zenu za kuozesha, manake maami hawa wana jeuri. Takuwaje aozeshe mtoto yani ita mimi anko? Ni yeye, lakini sharia bado haijakupa wewe nafasi. Sasa tuko sisi ndugu, sawa? Tuko ndugu wawili au watatu au wanne, ndugu wa kwa baba na mama. Je, ni nani anayestahiki katika hawa wawili au watatu au 10 anastahiki kumwozesha yule? Ni sote tupo, ni sote, ila kukiwa kuna ndugu ambaye kwamba ni under age kwa lugha ya sasa, kwa kisharia hajabalighi, yule hamo. Lakini maadamu sote ndugu, mmoja una miaka 100, mmoja una miaka 16, hawa ni sawa sawa katika kumwozesha ukhti yao. Sasa je, hawa ndugu tutasema anayestahiki haswa walini awe ni huyu mkubwa? Hakuna mkubwa, wote wanastahiki. Kwa hiyo uwalii hapa lam yataayan, haujalazimu kwa mtu maalumu, umewalazimu kwa watu, kwa hawa wote ndugu. Kwa hiyo aweza ndugu mmoja wakachaguana wakasema, bwana wewe ndio kaka yetu, wewe ni mkubwa, wewe utaozesha.
Sisi tutakuwa mashahidi. Tumefahamu? Kwa sababu ule uwalii lam yataayan lahum, haukuainika kwamba ni kwa manake baba ni baba, baba babu, ikiwa kama baba hako ni babu hafai, babu hata akiakilisha hafai kuwa shahidi, sababu ule uwalii asli ni jukumu la nani? Lake yeye. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo katika sharuti an la yataayana lilwilaya. Sasa ndugu, sisi ndugu, je, tukamwakilisha mtu wa nde, sisi ndo tuwe mashahidi? Mathalan ndugu wawili, sawa, ni ndugu wawili, tumesema haijamlazimu mmoja, imewalazimu wote wawili. Lakini sasa sisi tukaja kwa shekhe, manake kuna watu lazima waozeshwe na shekhe. Sijui aliwaambia lazima waozeshwe na shekhe nani? Watu wakati wa Mtume kila mmoja alikioa, hakuja hata kwa Mtume. Kuna shekhe bora zaidi ya Mtume? Sijui ya madhehebu yaliyoyatoa kwamba lazima uende kwa shekhe. Nakumbuka kiswa mimi kimenipata mimi, alikuja mtu ataka kuozeshwa binti yake, baba ana binti yake, wakaja, mimi niko msikitini nasomesha, wewe nani? Mimi ni fulani. Huyu nani yako? Huyu ni binti yangu. Wewe nani? Mimi ni fulani. Huyu nani yako? Huyu ni babangu. Una hakika huyu ni babako? Wakukuzaa? Kanambia babangu wakunizaa. Oh, mashallah. Haya haya, na huyu ndio mume atakumuoa huyu mwanamke. Haya, kazi rahisi. Haya, we baba, mpe mkono huyu. Baba akampa mkono, mwambie, mwite jina lake. Wamjua jina lake? Namjua, mwite. Akamwita fulani, mwambie nimekuozesha binti yangu kwa mahari tulosikizana. Haya, na yule akasema mwambie, sema nimekubali kumuoa binti yako fulani kwa mahari tulosikizana. Sawa, mimi nimemfundisha tu namna ya kuozesha, si ndio? Au ni mimi nilomwozesha? Mimi nimemfundisha tu namna hii, ndio namna ya kuozesha. Manake yeye ametoka huko, huyo kumuozesha, si ndio huko? Kama alikuwa hajui angekuwa hata hajui kuozesha nini. Sasa mimi nikamfundisha. Wakaenda kwa kadhi. Kadhi akamwambia, yeye akanambia mimi, basi ustadhi, tupe barua ya kuonesha kwamba wewe umeoze. Kamwambia niliozesha mimi, uliozesha wewe? Mimi mwambia ule baba, niliozesha mimi, uliozesha wewe? Akanambia niliozesha mimi. Yaani ni yeye baba. Mimi nimefanya nini? Wewe umetutamkia sisi, unena umetulakinia tu namna ya kuozesha. Sasa ukaenda kwa kadhi, akikuuliza nani amemwozesha, mwambie mimi mwenyewe baba mmemwozesha. Na kweli alipokwenda kwa kadhi, kadhi akamuuliza nani alokuozesha? Akamwambia mimi mwenyewe. Kadhi akamwambia la, lazima uniletee barua. Barua ya shekhe gani mmeozesha mimi baba? Sasa wewe huniamini mimi baba? Mimi baba, huyu binti yangu lazima nikuletee barua ya shekhe. Umeona? Kwa hiyo hakuna masala ya timu mpaka uozeshwe na shekhe. Hakuna masala kwamba harusi haitimu lazima uozeshwe na shekhe. Na kila harusi ukiozesha mwenyewe ikiwa wewe ni walii ni bora zaidi. Sawa, kama wataka shekhe asome khutba, mwate shekhe apige khutba, lakini wakati wa kuozesha, mimi nawaambia mawalii, wazazi, ozesheni watoto wenu wenyewe. Hakuna sunna ya kuozeshwa na shekhe. Jabir alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi kila mmoja huitolea ushahidi, hadithi ya kuoa msichana, si ndio? Hadithi ya kutoa msichana ni hini. Jabir alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, arastu albariha, jana usiku nilioa. Kama alikuwa waozeshao ni Mtume angemweleza. Mtume akamuuliza, bikran am thayiban, umeoa msichana au umeoa mke mkubwa? Kama alikuwa Mtume amemwozesha, si angejua mimi naozesha msichana au naozesha? Jabir akamwambia la, thayiban. Mtume akamwambia halla tazawwajta bikra, kwa nini usioe msichana? Tulaibaha wa tulaibaka wa tudaibaha wa tudaibaka, kwa nini usioe msichana kateza teza nacho? Umeona hii hadithi watu itolea ushahidi ya kuhimiza watu kuoa bikra, lakini hawajui kwamba hii hadithi ndio ushahidi kwamba mtu kuoa si lazima kupitia kwa nani? Shekhe.
Huu ndio ukweli. Wa ila ingekuwa hakuna sahaba atakayekuoa ila ende kwa Mtume, au sio? Kuna shekhe zaidi ya Mtume? Labda wewe unene wewe shekhe wewe sasa wewe muhimu zaidi. La, si lazima shekhe. Na wengine sasa pengine ataka haki Allah. Akikuozesha lazima apate cha kuozesha. La, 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 la. Be baba ozesha we mwenyewe. Shekhe kama atasoma khutba sawa. Kweli ni sunna kusoma khutba. Mtume alipokuwa akiozesha alikisoma khutba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Na hii khutba alisoma wakati wa kumwozesha Sayyidina Ali, kumwozesha Sayyidatina Fatima. Lakini harusi nyingi watu walikijiolea wao wenyewe wakimalizana na wazazi wao, hakuna ajaye bwana ya Rasulullah, na harusi nitakaoniozeshe binti yangu. Kwa hiyo sasa tuko hapa sisi ndugu ni wawili, wakasema hakuna mashahidi bwana, ndo huyu ukisema bwana umesema bwana, kwa maana ukisema bwana umemuita na jina lake. Haya bwana, mtakaotuozeshe ndugu yetu muozeshe mzee hapo. Sasa sisi tutakuwa mashahidi, sawa? Huyu ndio ataozesha, tumempa idhini. Je, yafaa? Haifai. Pale nimekwambia tuko ndugu zaidi ya wawili, tuko ndugu zaidi ya wawili. Sisi tukamwainisha mmoja aozeshe, sisi tukawa mashahidi, sawa. Lakini sasa tulioko ni wangapi? Ni wawili tu. Sisi tumwainishe huyu aozeshe, sisi tuwe mashahidi, haifai. Sababu lazima mmoja katika sisi uwali umetaayan kwake yeye. Tuko tumefahamu hapa tofauti yake. Amsale mafhumu? Aiwa. Kwa hiyo wali hafai kuwa shahidi ikiwa yeye ametaayan kwa nini? Kwa wilaya. Kadhalika itakapo kukosekana sharti katika hizi tulioelezea, mathalan tukampata shahidi hayabalighi, tukampata shahidi hana akili zake punguani, akili zake punguani. Ila kuna watu akili punguani ni aina mbili. Kuna wale mutaqatti'un jununu, kuna watu huenda kwa msimu, jua likiwa kali na akili nazo huwa kali, jua likitulia mashallah utamwona makini. Kule kwetu kuna mmoya wazimu hampandi ila Ramadhani kikurubia. Tena huyu akwambia mti mkuu yao, Ramadhani kikurubia ndo akili hupotea. Ah, huyu tendekeza si. Lakini kuna watu huenda kwa msimu, kuna siku mashallah speed limit sawa sawa, kuna siku khalas huwatanga ntini, akili ziko mbee. Siku zile tutamwambia hafai kuwa shahidi. Siku zile akili ziko sawa sawa, hafaa kuwa shahidi. Sasa mathalan kuna watu wengine wajua, ukiwaona waweza ukimwona makini ametulia, ukaona huyu ana akili zake, kumbe ni vile huyamsemesha. Ukimsemesha ndio utajua siri. Kama ule alokwenda kutembea hospitali ya wandawazimu, akaona watu, ule daktari amewachorea mlango kwenye ukuta, amechora mlango, wale wandazimu hupigana, kila mmoja ataka kutoka. Mmoja amekaa makini huangalia, akasema huyu ameshapoa akili zake sawa sawa. Akamwita akamuuliza, mbona we hupiganie? Sema wale wajinga, funguo nao mimi. Kumbe hili lilokaa halimukamwe atupigania bure, funguo nao mimi, watapata iye kutoka. Sasa saa ingine waweza kumwona mtu makini ukahesabu huyu sawa sawa akili yake, ukilishtua tu ukaliona hutekalo wenyewe, hatofaa kuwa shahidi. Sisi tunataka mtu ambaye kwamba akili kamili kamili. Kwa hiyo lao tukafunga ndoa ikabainika shahidi amepungua sharti katika sharuti za kuwa awe nazo le shahidi, ile ndoa haisihi, haisihi ndoa. Jamanini, tunataka tuwe wagumu katika masala ya kufunga ndoa, sababu kuna kuzaa.
Utakwenda zawa na haramu wewe. Mche Mwenyezi Mungu, usifanye wepesi wepesi tu. Ndio saa ingine mimi mtu uona kwambia ustadhi, lakini mashekhe wengine ukubali, mwambia naenda kwake, mimi sitokukubalia. Masala mawili haitakiwi kufanya usahali sahali. Masala ya abdha, tupu kuozeshana, na pesa. Masala ya pesa, utakula haramu. Ukila haramu uyuwe wewe, ibada zako hazitakabaliwi, taa hazitakabaliwi. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu utakabali kwa wanaofanya kwa ucha Mungu. Wewe utakula haramu kisha ufanya ibada, faida yake nini? Kwa hiyo kwenye pesa tunataka tukitoa fatwa tutoe fatwa ya kutoka shakani kabisa. Na kwenye ndoa hakikisha wewe umeoa, hakuna wasiwasi. Si masala lazima uoe msikitini. Mimi unena sana. Masala si lazima uoe msikitini, lakini oa iwe imeoleka, hata kama watu watatu, oa iwe imeoleka basi. Ni kama huyo Jabir alioa hata mtume habari hana. Ni siri si siri? Tena na ndoa siri iko hiyo hapo. Jabir huyo mpaka mtu amekuja mwenyewe kumwambia ya Rasulullah, arastu albariha, mimi jana na mimi nilioa. Siri ilikuwa si siri? Tena mke mkuu. Kwa hiyo na wewe ukipata siri bora tu ozeshwa na wali, kadhalika kuweko na mashahidi. Je, suala sasa, mimi mamangu ataka kuolewa, lazima nipige mfano hono, maana nikikupigia mfano mamako utakuwa mkali. Mamangu ataka kuolewa, sawa? Je, mimi ni nani yake? Hamuyui mimi ni nani yake? Mamangu mimi nitakuwa nani yake? Mtoto wake, mwanawe. Mimi na ndugu yangu, watoto wake wawili, twafaa kuwa mashahidi? Naam, twafaa. Kwa nini twafaa? Kwa sababu sisi mawalii, hakuna muozesha mamake. Upo? Mimi mamangu ataka kuolewa, hakuna mashahidi, sawa? Tulioko sisi watoto wake wawili, twafaa kuwa mashahidi? Yaani watoto wafaa kuwa shahidi ya mama yao kabisa kabisa. Kadhalika wewe watakumuoa mwanamke, mashahidi ni maadui zake wawili, ni watu hawasikizani siku zote. Yafaa kufaa, yafaa. Watoto hafai kuwa mashahidi kwenye kesi. Kwenye kesi mtoto wako hafai kuwa shahidi yako, hafai kabisa. Kinyume, aweza kutoa ushahidi kinyume yako wewe. Ni kweli babangu ameua, sawa, lakini babangu hakuua, babangu hakuiba, haufai ushahidi wa mtoto. Na ndio wakati wa Saidina Ali bin Abi Talib aliposhindana na ule Myahudi, walipokuja kwa Shuraih, ni kadhi huyo. Saidina Ali alikuwa na dira, dir'i ni ile nguo ya chuma ya vita. Alimwona nao Myahudi, ah, hii si yangu. Akamwambia hii si yako, hii yangu. Kama hii yako mbona ninayo mimi? Ah, twende kwa kadhi tukashtakiane. Wakaenda kwa kadhi, bwana, hii dir'i ni yangu. Na wakati khalifa Amir al-Mu'minin ni yeye Saidina Ali, yani yeye ni kiongozi, enda peleka kesi mahakamani, bwana, hii dir'i ni yangu. Ule Myahudi asema la, si yake, ni yangu. Sasa ule kadhi akamwambia, kaida ya kisharia, kitu chochote kikiwa mkononi mwa mtu huwa ni cha ule mwenye, manake kilifika figaje kama si chake, huwa ni, uhakika ni wake mpaka ulete ushahidi wewe kwamba hichi si chake ni chako. Akamwambia Amir al-Mu'minin, albayina, ete ushahidi. Hauwezi kumwambia ule mtu, mwambie hapa kwamba ni chako. Kule kuwa nao kiko mkononi mwake ni alama kubwa kuwa kile kitu ni cha nani? Ni chake. Wewe uje useme hii simu ni yangu, ilifikaje kwangu kama ni yako? Sasa huwezi kusema ustadh, hapa Mwenyezi Mungu kwa hiyo simu ni yako. Ni yeye alete mashahidi, alete mashahidi ya kuthibitisha kwamba hii simu ni yake, lakini mimi sina haja. Ushahidi tosha nkuwa ni nini? Tahta al-yadi, kule kuwa uko mkononi mwangu ni ushahidi tosha. Sasa Sayyidina Ali akasema hii dirii hakuna ijuao ila mtoto wangu Sayyidina Al-Hasan.
Akamwambia hatukubali ushahidi wa mtoto wako. Amwambia mjukuu wa Mtume, amwambia wewe hata mjukuu wa nani? Hatukubali, ndio sharia. Hatujasema kwamba Sayyidina al-Hasan ni mrongo, lakini sharia imewekwa namna hii. Muyahudi uangalia akasema, hawa Waislamu kweli bwana, hakuna machezo. Huyu ni Amirul Mu'minin, shemeji yake ni mkwewe Mtume, na atakaye kutoa shahidi ni mjukuu wa Mtume, na huyu kadhi amewekwa na yeye, lakini hawezi kuamua kwamba mimi hii ni yake mpaka kwa ushahidi wa kisharia. Akamwambia, sikiliza bwana, mkweli hii mimi niliiokota na mimi napiga shahada kwa kuona huu mpangilio wenu, hakuna kupendeleana ati mimi ni Myahudi huyu ni Amirul Mu'minin. La, sharia sharia. Kwa hiyo mtoto ushahidi wake haukubaliwi ila ikiwa ni kinyume. Hata kusema kweli babangu ameiba, babangu ameua, hapo atakubaliwa. Kadhalika adui kushuhudilia ndoa, maadui zako wewe na wewe hamusikizani, waje washuhudilie. Sasa mimi sitaki bwana, mimi na hao tumeteta. Tetani, lakini shahidi afa maadamu zile sharti ziko. Kadhalika ni mtu hatumjui. Mathalan wewe mtu mwanzo kuonana naye, umeonana naye msikitini, humjui. Manake sisi tumekwambia tunataka mtu awe na adala. Mtu hujaamiliana naye utamjua huyu kwamba ni mwadilifu, ni mkweli, huyu mtu si fasik, si mtu wa kufanya maasi. Almuhimu, je, wewe hal taarifu lahu mufassiq, wajua jambo lolote ambalo kwamba huyu afanya la makosa wazi wazi? Basi afa. Mathalan mimi nataka kuoa, nikasema nikimuita Abu Firdaus huyu atanitangazia, nikimuita bwana kesho nikipita kwenye funguo watu wote unaambia ustadhi, usikia jana ulioa. Sasa fanya hiye, kenda kazengea mahala kuna matalaba hawaniui si wayui Waislamu, au sio? Nenda kutafuta mahala Waislamu si wajui hawanijui, lakini najua Waislamu. Bwana, tuna ndoa, mmekuja mimi na babake bibi harusi, tukakaa tukaozeshana. Mimi naitwa Izudin, si lazima kumwambia mimi ni imamu wa Shibu. Mimi naitwa Izudin, mimi naoa binti ya huyu, huyu aitwa kadhaa kadhaa kadhaa. Sawa, halas, tosha. Sema hata akitaka kwenda kuelezea watamuelezea nani? Mambo usiweko Facebook tu picha hapo ukatukuliwa ukatiwa kwenye toa donge. Sasa hapo kazi ipo. Baada ya kumaliza mashahidi, twaingia katika kumwelezea mume sasa. Tumesema katika nguzo hizi ndo nguzo za ndoa, ni walii, mashahidi wawili, na mume na mke na sigha. Sasa twaingilia kuelezea mume na mke. Ni mume gani afaa kuoa? Mume sharti yake ya kwanza yatakiwa al-ikhtiyaru, asiwe amelazimishwa, yuwaoa kwa khiari yake. Mume hawezi kulazimishwa ndoa ila wakati mmoja tu. Huwezi kumlazimisha mwanamume kuoa. Ndo mimi nikisema saa ingine watu niona huropokwa, na ndio nikasema kwamba mimi naweza kuoa bila ya kumwambia babangu na mamangu na ndoa ikaswihi. Kwani mimi nitakuoa lazima nikamwambia baba, baba mimi nitakuoa? Si lazima. Taoa wa pili na watatu na wanne, wala kumwambia babangu. Pengine huyo babangu ndo aende akasambaze kisha, au sio? Siku hiyo mwenyewe kwa jana tulikuwa na mumeo kule kwa mke mwingine. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo mume hakuna weza kumlazimisha. Baba hawezi kumlazimisha mwanawe, lazima uoe. Si, baba sijisikii kuoa, lazima uoe. Nimekuozesha utake usitake, haipiti ndoa. Lakini mwanamke aweza kulazimishwa kuolewa. Sasa sharti ya kwanza mume ni ikhtiyar, aoe kwa khiari. Mume hawezi kulazimishwa ila mahala pamoja. Wapi? Ewa. Wewe umeoa wake wawili, wewe umeoa wake wawili. Ukioa wake wawili huambiwi ni lazima ulale kwa nyumba zote mbili. Waambiwa ukilala kwa moja na ya pili lazima ukafanye nini? Kalale. Lakini mimi naweza kila siku, huyu na nyumba yake na huyu na nyumba yake, lakini mimi mwenyewe usiku lala msikitini, si khiari yangu basi. Huyu henda mtana na huyu henda mtana, sina tatizo.
Au sio? Lakini nikilala huku na huku lazima nifanye nini? Nilale. Ukilala siku mbili na huku mbili, ukilala yale masala ya kukubaliana wewe na ule mke wa siri kwamba sitokuwa ya kulala ni makubaliano. Tena makubaliano ya mwanzo, aweza baadaye kisha akayabadilisha, kwambia bwana, sasa sitaki tena, nataka uje. Sasa na wewe una khiari, mwambie sasa nataka nije, nitaata kabisa. Oh, aba. Hakuna cha aba. Lakini mke aweza kukubalia, mimi niko tayari unioe kwa siri, wala usije kulala. Ewe baada ya siku tatu nne akakwambia bwana, lazima na mimi uje kulala. Lazima ima ukalale ima umuate. Sasa ukilala kule ni hayo, mathalan umekwenda kulala mke huku siku ya pili ukwambia na mimi lazima uje ulale, akwambia sitaki, mmekuata. Sawa, umeniata, lakini yula kuwa umeniata, kadhi atakulazimisha umregelee kinguvu, ukalale tu siku moja kisha muate, kwa sababu kule ulifanya nini? Ulilala. Alqasama wajib, kule kugawanya siku, ukiwa utakwenda kule na huku lazima wende, lazima ukilala, si lazima kufanya, si lazima uyafanyayo huku na huku uyafanye. Mathalan huku umetiwa choni na huku lazima umwambie na wewe twende ukanitie choni. Huku nakutia kwenye kibula. Haya hayalazimishwi. Ya starehe huambiwi huku ukiswali raka nne na huku swali raka nne. Uwezo wake. Weangalia huku kuna joto, swali raka mbili watabani kwa joto, kule kuna esiu swali hata kila ukiswali wewe esiu kwambia engeza tena raka basi. Na hii ndio kitu peke yake katika sharia, alooa zaidi ya mke mmoja halazimishwi. Huwezi kulazimishwa kwamba fanya vile vile ulivyofanya kule. Pengine huyu umeoa mwembamba, huo mwangate, huyu ni mnene, wa mwangate takutoa maradhi. Bahati yake, au sio? Lakini kulala ni lazima. Tena makosa yafanyikayo, kuna waume hufanya makosa, ni madhambi, ni haramu. Wewe umeoa wake wawili mathalan, mke mmoja uko Kisauni, mke mmoja uko tauni, na wewe kazi yako ni wapi? Ni town. Kila siku henda kula kwa huyu wa town, ni haramu, ila ule akubali. Akikubali sawa, lakini ikiwa hakukubali ni haramu. Watakwenda kulala, watakwenda kula, hata kwenda kumsalimia. Siku ikiwa ya ule hufai kwenda hata kumsalimia. Ukenda na siku ya huyu lazima wende. Hufai siku ya nauba ya huyu, yani siku ya huyu mnahitaji nauba juti, sio ndio mnaita juti? Yani siku ya kulala kwa huyu, ha? Siku ya zamu, siku ya zamu ya huyu hufai kuingia ila kwa dharura, sio kwa haja. Dharura ni mgonjwa, una faili umeisahau na haiwezi kupatikana mpaka wende wewe, lakini sio nana mmekuwa kusalimia tu, hujambo, haramu, wapata madhambi kule kwenda kumsalimia. Haya sasa aje, manake wanawake nao wanawake, si amekuya mumeo kwa dharura, ndio siku hiyo atakuonesha tili, huyajaliwa kuziona. Yule umwambia mke wangu ninasahau faili, naja mara moja kulitukua, atakwenda kuvaa nguo. Wewe ukiziona zile nguo huyajaliwa kuziona, usahau faili, ufungue mafaili mengine. Siku zote wewe huya mambo hayo huyapati, haram. Wewe wafanya na mke wako, lakini wapata madhambi. Naam, wapata madhambi, makosa, makosa. Sasa mimi nina tabia, mathalan kuna watu wana tabia hawawezi kuingia choni ila kwake. Nasikia kwenda choni, nitoke nende Kisauni, yoni usiku wa Kisauni, nende Kisauni na nyumba hii hapa, nenda msikitini, sipati nroja ala vaa pampers. Lakini hufai, hufai. Jamanini, tusitukulie mambo ni mapesi. Wallahi kuna watu huifanyia mwenye kete kila siku hula kwa huyu. Masala ni huyu mwasiri haijulikani, huyamgawanyia hayo mbali.
Lakini ukigawanya, nakwambia ukigawanya haifai. Siku ya nauba ya huyu chembecho si wenyewe ya mkubwa, ehe, utakwenda time zote za mkubwa, utakwenda huko. Siku ya time ya huyu mdogo, time zote utakwenda kwa huyu mdogo. Ukenda kwa huyu, siku ambayo ya huyu na huyu lazima uilipe, lazima uilipe. Kwa hiyo haifai. Na wewe mke akija jiweke kando, sio basi asalala huingia nyumbani mkeo hata hunihagi, madhambi. Akikuhagi madhambi, haifai. Kwa hiyo yule mume sharti ya kwanza awe hakulazimishwa, ni kwa khiari yake, ameoa kwa khiari yake, hakulazimishwa. Kadhalika adhukuratu yaqinan, sharti tuwe na hakika huyu tumuozeshao, sababu kuna wanadamu, kuna mbeo tatu, kuna mume, kuna mke, kuna na khuntha. Siyui kizungu ankulaie aiwa ameiwa yeye. Khuntha ni mwanadamu Mungu amemuumba, lakini ana ala zote mbili, yaani kwenye tupu yake ya mbee kuna tupu ya kiume na ya kike. Sasa huyu huitwa khuntha wakati ikiwa lam yattadhih ba'd, mara hukojoa kwa hini, mara hukojoa kwa hini, ndo tutamuita khuntha. Lakini ikijulikana ifanyao kazi ni ipi, lakini na wewe utakwenda ile kumuoa mwanamke, tuseme ifanyao ya kike, utakwenda kumuoa mtu wa mwiwa una ala kama wewe? Mara ibadilike hapo hapo vice versa. Subhan. Na ni watu wako, si masala ya kwenye hadithi yani ya kwenye, ni masala wako ziumbe hawa wameumbwa. Mimi nishawahi kuona mbuzi, nishawahi kuona kondoo, amu nishawahi kuona mbuzi na kondoo, nishawahi kuona. Binadamu sijawahi kuona, wala Mungu asinijalie nikaona. Maana wewe waoa waoiwa ni mke, ukenda wameona mtu ana zifaa zote ziwili, la haula wala quwwata. Mtihani lazima ughairi, useme samahani, umeozeshwa kinguvu. Wa ilmuhu bismi imraa, na yule mume sharti yake ajue mimi namuoa fulani, sio wewe waozeshwa humjui kamwe muoa wao nani. Haifai. Mimi namuoa Fatima, mimi namuoa Khadija, mimi namuoa Aisha, ujue so mimi namuoa fulani, na Fatima mwenyewe iwe ndiye, sio kuwa wewe umemwona binti siku zote, siku hiyo ukiulizwa kwa bahati mbaya yule nani, yule ni Fatima, kumbe wewe uliwahi kumuona ndugu yake ukadhania hiyo Fatima ni yule. Siku ukiletewa si mbona mfupi huyu, mimi nilimuona tolilolo. Umuyue na iwe jina ndiye ile ile sifa wewe umjuae. Haifai ima wamjua jina lake haswa au aini yake huyu. Haifai kuozeshwa kama kule alivyofanya Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Shuaib, si ndio? Alimwambia mimi niko tayari nikuozeshe mmoja katika hawa binti zangu, ala antajurani thamani hijaj, nitakukodisha miaka 8 utunge mbuzi. Kule kutunga mbuzi, kisha angalia binti yangu hawa wawili, na ninyosha vidole tu, si nyinyi, sikuwafanya mabinti, msione mmefanya mabinti. Hawa mabinti wawili umtakae, yani wewe ukishakumaliza miaka 8 ndo shika mkono sema ni huyu. Je, kisharia mimi naweza kumkwambia wewe bwana, nimekuozesha mabinti wangu, mimi uzuri nina mmoja tu, sina wawili. Na mabinti wawili nikakwambia bwana, nimekuozesha umtakae hapo kwa mahari 100,000, wewe nipa 100,000 tu kwa umtakae. Haifai katika Uislamu. Lazima uainishe fulani binti yangu fulani, ima jina ambalo wewe walijua au aini yake, huyu namtaka huyu. Sawa. Lakini mmoja katika watoto wangu nimekuozesha mmoja katika watoto wangu, shekhe, Huyu ustadhi nampenda sana. Mathalan mtu aseme huyu ustadhi mimi nampenda sana, niko tayari kumwozesha binti yangu amtakaye. Mimi nikakwambia niozeshe umtakaye. Nikakwambia haya, nimekuozesha moja katika binti yangu bure, na mimi nikasema nimekubali kumwoa binti moja katika binti yako bure. Hakuna ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa. Lazima kwa lugha ya kisasa uspecify, si ndio? Fulana, mimi namtaka Aisha, mimi namtaka Khadija, mimi namtaka Hafsa, mimi namtaka Zainab, mimi namtaka Juwairia, mimi namtaka Maimuna. Ehe, tutajie. Lakini masala mmoja haitakiwi. Kadhalika mume lazima awe hajahirimia hija wala umra. Wakati wa kuozeshwa awe hajahirimia hija wala umra, hata kama si yeye. Mathalan mimi nimehirimia hija au umra, nikakwambia Hashim, utaniolea lini? Kesho. Mimi leo nimehirimia, hafai yule kuniolea. Yeye amehirimia? Lakini mimi mwenye kuolelewa nimehirimia, sifai, hafai kuniolea. Mtu akihirimia kwa hija haoi yeye wala hamuolei mtu wala hampi idhini mtu kumuolea. Mathalan mtu atakumuoa binti yangu, mimi niko zangu Maka na nimehirimia. Sikuwa niko Maka sijahirimia. Naweza kuwa niko Maka mimi sikuhirimia, lakini niko Maka nishahirimia, nikapigwa simu, bwana, huko kunsimama harusi ya ghafla, basi mwambie ami yake amuozeshe. Mimi nikatoa idhini, itasihi? Haisihi, haisihi. Ikiwa mimi nimefanya nini? Nimehirimia, sio mimi niko Maka. Jamani, tutofautishe. Kuhirimia ni kwamba mimi nishatia nia, nishatamka ile nia ya kwamba mimi nafanya umra au mimi nafanya hija. Sio nimekwenda azma yangu nataka kufanya umra. Mwenyewe mwanzo naweza kwenda nikakaa siku mbili tatu na la upepo tu napunga hewa, au sio? Na la timing, haina neno, sijahirimia. Lakini nikisha kuingia kwenye ihramu khalas, siwezi kuoa, siwezi kuozesha, siwezi kuwakilisha. Tumefahamu? Kadhalika huyu mume awe ule mke atakaye kumuoa si maharimu yake. Ule mke umuoao uwe na hakika kwamba huyu si maharimu yako. Mathalan, manake lazima uwe na hakika. Mathalan, wewe wajua babako kuna kijiji alipita akaoa. Unajua maana kijiji? Kiji village. Babako kijiji fulani aliwahi kuoa na alioa na akawahi kuzaa. Sasa alimuoa nani na ni yupi? Nyinyi nyote hamumjui. Wakiwa wale wanawake ni mahsurat, hufai kuoa mwanamke yoyote pale, kwa sababu yawezekana ule muoao ima ni mamako aliolewa na babako au ni ukhti yako, au sio? Kwa hiyo ule umuoa uwe una uhakika kwamba huyu si maharimu yako, na tutakuja insha Allah taala kuelezea umaharimu hupatikana kwa sampuli tatu: ima kwa kuzaana au kwa ukwe au kwa kunyonya. Ima kwa kuzaana mumezaliwa, au kwa ukwe umeoa ameoa, au kwa kunyonya mumenyonya pamoja. Tutakuja kuelezea kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.